Mtazamaji wa Lokoma TV, hii ni ile mchaka mchaka kuelekea kuadhimisha miaka mitatu ya Rais wa awamu ya sita mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni miaka ya mafanikio, ni miaka ya fursa, ni miaka ya uwajibikaji, lakini pia ni miaka mitatu iliyobeba tabasamu na furaha kwenye nyuso za Watanzania wengi. Lokoma TV tumefunga safari kutoka maeneo ya Sinza Mori mpaka katikati ya jiji la Dar es Salaam kuja kuzungumza na vijana wa Kitanzania ambao walichukua fursa wakaishika kwa nguvu na wakasonga mbele. Leo hii tunazungumza na Dr. Howo. Huyu ni daktari wa magari ya kisasa makubwa ambayo anatoka nchini China, ambako hapa Dar es Salaam ni tawi lao kubwa, na yeye ndiye anakwenda kufungua ukurasa wa kuzungumza na Watanzania vijana kwa wazee, watuambie miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu kwao wameona nini. Sina mengi ya kusema. Waswahili wana msemo wao wa kusema kwamba msifie mtu akiwa bado yuko na nguvu zake. Lokoma TV tunampa hongera mama yetu Daktari Samia Suluhu kwa miaka mitatu ambayo ina maendeleo na fursa nyingi. Mimi ni Isike Fred Eli Kapitano kutoka hapa maeneo ya Mivinjeni, Dar es Salaam. Turudi sasa kwenye interview kamili. Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, kama tulivyokuambia, tupo kwenye ile harakati ya kuadhimisha miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa anaenda kwenye mwaka wake wa 4 wa uongozi. Huyu ni rais wa awamu ya sita, na katika kuadhimisha miaka mitatu Lokoma TV tumeamua kupiga kwata kuwatafuta vijana wa Kitanzania, wawe wajasiriamali, wawe watu wa elimu, wawe watu wa afya, popote pale, ili waweze kutuambia kile ambacho wamekiona kwenye miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Isike kama nilivyokuambia mara ya kwanza, lakini leo nimemtafuta daktari kabisa, Dr. Howo. Nimefunga safari kutoka makao makuu Sinza Mori, Lokoma TV imekufuata mpaka hapa maeneo ya Mivinjeni. Kwanza kwa faida tu ya Watanzania, mimi nimetamka daktari ama Dr. Howo, nimelifupisha ama ndio sawa sawa?
Umetamka sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Mimi naitwa Elia Menard Nsemwa, lakini almaarufu Dr. Howo. Ya, na Dr. Howo ilikuja baada ya kazi ninazozifanya. Mimi nilianza kwa kazi za kutibu magari yanaitwa Howo, kwa maana ya kutengeneza. Kwa hiyo tulipokuwa tunatengeneza hayo magari na ufanisi ulivyokuwa ni mkubwa kiasi cha kila mteja kuridhika, basi nikaonekana nafaa kuwa daktari na mimi nikapokea kuwa daktari. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, umepata kusikia kwa nini ni Daktari Howo. Manake hapa nilipokaa kuna magari makubwa haya yana brand ama yana logo ya Howo, lakini Howo, na huyu ndio daktari ambaye alikuwa anafanyia ukarabati ama maintenance kubwa, na hilo ndilo jina ambalo likampelekea kumkaa moja kwa moja AKA ambayo imetengeneza maisha yake yote. Dr. Howo, nataka Watanzania wafahamu leo nyinyi Howo Companies ofisi ziko wapi, na nje ya maintenance kuna vitu gani vingine mnavyovifanya ili Watanzania wafahamu kikubwa mlicho nacho?
Okay, sisi tuna branch tofauti tofauti Dar es Salaam, lakini around hapa Kurasini. Ofisi yetu iko jirani na flyover ya Uhasibu, ni huku huku Kurasini. Ile ni ofisi kuu, lakini pia tuna sehemu ambayo tuna yard kwa ajili ya magari, tuna sehemu ambayo tuna yard kwa ajili ya trailers. Sasa kwa ufupi, kazi zetu sisi, biashara yetu ya msingi ni ya kuuza magari haya unayoyaona. Haya magari yanazalishwa na kampuni inaitwa Sinotruk. Sinotruk ni kampuni ya Kichina inazalisha magari tofauti tofauti. Among hayo magari yanayozalishwa ni Howo. Kwa Howo ni brand inayozalishwa na Sinotruk. Kwa hiyo sisi ni agents, tunauza haya magari. Haya magari ni hasa ni magari ya mizigo ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunauza haya magari model zote. Kwa hiyo tulipotoka kwenye kuuza magari, tulianza kumuwaza mteja asipate shida nyingine yoyote anapomiliki hili gari. Kwa hiyo tuliwaza kutoka kumuuzia gari asipate shida ya spare parts. Kwa hiyo tukaanza na biashara ya spare parts. Kwa hiyo mtu akinunua gari kwetu ana hakika ya kupata spare parts. Hilo la kwanza. Haya magari unavyoyaona, hizi ni tractor units. Nikisema tractor units nyingi namaanisha kichwa, wengi wanaita kichwa au hose, maneno mtaani yako mengi sana. Kwa hiyo ile tractor unit ili ifanye kazi inahitaji trailer.
Nyuma. Kwa tulianzisha pia biashara ya trailers, tunayo pia. Kwa hiyo tunauza hizi gari model tofauti, tipa unavyoziona, trailer za aina tofauti za kubeba mafuta, za kubeba loose cargo, yani kila aina ya trailer inaweza ikavaliwa na hii gari sisi tunauza. Kwa hiyo tukaenda mo tukauza spare parts za hayo magari, tukaenda zaidi. Kuna mtu yeye kazi yake ni kutaka kusafirisha tu mizigo. Kwa gari amenunua, spare parts ana uhakika wa kupata, lakini kutengeneza hajui. Kwa hiyo tukasema hapana, na yeye tunatakiwa kumsaidia. Kwa hiyo tukaanzisha service station. Kwa hiyo ni garage ambayo inatibu Howo. Kwa hiyo tumeenda beyond, pia ni mobile, tunaweza kusafiri kwenda kutengeneza gari sehemu yoyote ambayo gari inakuwa imepata hitilafu. Pia tunauza tairi za hayo magari. Hii yote nakuhakikishia kwamba hii ni full package. Ukiwa na Howo hauna haja tena ya kuhangaika kutafuta kitu chochote kile. Kwa umenunua gari kwa Dr. Howo, itaishi na kuhudumiwa na Dr. Howo. Kazi yako wewe ni kuvuna pesa tu. Yes. Kwa hiyo kifupi kazi zetu ni hizo, tunauza magari, tunauza spare parts zake, tunatengeneza haya magari. Hizo ndo kazi zetu za msingi. Yeah.
Bwana Dr. Howo, unazidi kutupa elimu ya namna ambavyo mnavyofanya shughuli zenu za Howo. Sasa nataka uniambie daktari, wewe ni kijana wa Kitanzania bado kabisa una nguvu kabisa, ni bado barobaro na shughuli zako zinaenda sawa. Kufanya kazi na kampuni kubwa kama hizo mnaambia zinatoka nchini China na huku ni kama branch ya matawi, ilikuwa rahisi kwa kiwango gani ama ilikuwa ngumu kwa namna gani kufanya kazi na kampuni kubwa kama hii ya kidunia?
Actually sio ngumu wala sio rahisi. Lakini tunapofanya kazi na hawa watu wa jamii tofauti na hizi za kwetu, kuna vitu vya msingi sana ambavyo kama kijana lazima uwe nacho ili uwin. Mi huwa nakiona kimoja tu. Ukiwa mwaminifu. Sisi vijana, kauli za vijana tunasema ukinyooka. Ukinyooka haina shida kabisa, kwa sababu hizi ni kazi ambazo zinahitaji mitaji mikubwa. Kwa hiyo investment yake kwa kijana wa kawaida ni ngumu sana. Ni ngumu sana, utaendelea kuishi hiyo ndoto na haitatimia. Kwa hiyo ambacho huwa kinatokea ni kwamba ukijenga uaminifu utaaminika, na wakisha kuamini hawa jamii za watu za wenzetu wakikuamini, ni rahisi sana wewe kufanya biashara, kwa sababu huko wakati ambao utainvest pesa, huko wakati ambao utasaidiwa, unanielewa? Kwa hiyo hii kitu ndo ambayo inatujengea sisi tunaweza kufanya kazi na hawa watu. Kwa upande wangu, safari ya maisha yangu ina vitu vingi, tukifanya interview itakuwa ndefu sana, lakini mwisho wa siku nilikuja kukubali na kuchagua kufanya kazi katika mazingira ambayo ni ya kiuaminifu zaidi. Ule uaminifu umejenga, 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 ndio safari yote nimefika mpaka hapa ambapo nimefika.
Bwana, umeongea kitu kingine kizuri kwa vijana wa Kitanzania. Swala la uaminifu ni swala kubwa kuliko hata degree ya masters ambayo unayo kichwani. Mtu anaweza kuishi na mtu mwenye uaminifu kuliko kuishi na mtu mwenye vyeti afu sio mwaminifu. Kuwa Dr. Howo, faida zake ni nini kwako? Baada ya kuwa tu Dr. Howo, faida za kawaida ambazo naweza mimi nikasema kweli hizi hapa naziona kwa daktari.
Nilipokuwa Dr. Howo, moja kwa moja ambacho sasa kuna faida za pande mbili. Unajua kuna faida za kwangu binafsi, alafu kuna faida ya kile unachokitoa kwa jamii yako. Umenielewa? Jamii yangu nilichogundua wakati natengeneza hii idea, niligundua wana lack information. Kwa hiyo hawana taarifa sahihi. Mtu ana uwezo wa kununua gari, pesa anayo, lakini hana taarifa sahihi kwamba gari hii anaipata wapi, nani ambaye atamuelezea kuhusu hii gari. Unajua unaweza kuwa na hela ya kununua gari na gari unaiona kwa macho unaijua, lakini kuiona kwa macho hakusaidii. Hizi gari zina vitu vingi ndani yake. Nani ambaye anaweza kukupa ufafanuzi wa kina wewe ukajua gari na kuchagua kabla ya kununua? Hiyo taarifa watu wanaikosa. Taarifa ya pili ni kwamba mtu akinunua hii gari anaihudumiaje? Hii taarifa watu wanaikosa. Kwa hiyo nikatumia brand ya Dr. Howo kufikisha taarifa kwenye jamii. Kwa hiyo nikasaidia hawa watu ambao walikuwa wanahitaji kusaidika kwa sababu hawana taarifa. Kwa upande wangu mimi ni kibiashara. Kibiashara ni kwamba nilipokuwa Dr. Howo sasa ni rahisi watu kunipata. Kwa hiyo kama ni rahisi wao kunipata, ni rahisi pia kufanya biashara. Yes.
Maana hapo umezungumza connection, Umezungumza ile unasema teamwork. Sasa hivi una timu kubwa duniani ambayo inaweza kufanya biashara na wewe. Sasa hivi una mtandao mkubwa ambao unaweza kufanya biashara na wewe. Tuna miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, mama yetu kabisa wa taifa, so mwingine mama daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nataka uniambie kama wewe kijana, kwa miaka mitatu ya mama unaweza ukazungumza gani na fursa gani ambazo umenufaika nazo kama kijana? Karibu.
Kwa upande wangu yako mengi ya kuchambua, lakini nijikite kwenye industry yangu. Actually ninachokiona kwa mama ni kufungua fursa. Fursa zimefunguka sana. Kwa hiyo fursa zikifunguka ni uharaka wako wa kuishika ndo mafanikio yako. Kwa hiyo mama amefungua sana fursa. Kufungua fursa ndo vijana sasa tunazipata kwa mtindo huu ambao tunazipata. Wageni wanaingia wengi, wanatoka wengi. Biashara zinakuwa huru, unaweza enda wapi ukatafuta nini ukauza wapi kwa uhuru. Mambo sio magumu. Umenielewa? Hakuna urasimu kwenye kufanikisha mambo. Kwa hiyo kifupi tu neno langu ni moja, fursa zimefunguka.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo mambo yamekuwa rahisi kidogo bwana.
Yes.
Umemsikia daktari hapa, Dr. Howo anatafuta namna rahisi ya kutufikishia ujumbe wetu kwenye hii miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan wenye akiwa madarakani baada ya kupokea kijiti kwa hayati mzee wetu John Pombe Magufuli, na miaka mitatu yake anazungumza sasa hivi urasimu hakuna, lakini neno rais ameniambia pa fursa zipo za kutosheleza, ni sisi vijana sasa kuziona, kuthubutu na kuzifata. Wakati nakuja nilidodoswa hapa na ndugu zangu, bwana huyu mtu ni mwananchi, yani sio mwananchi tu wa Tanzania kwa maana kuwa na ndui kwenye bega lake moja, lakini pia ni shabiki wa club ya Yanga. Kwanza hizi taarifa ni za kweli, sijakuwa nakubambikia maneno bure.
Ni sahihi kabisa.
Ndio maana basi una furaha
Mpaka nimezoea kufurahi.
mpaka umezoea sasa kufurahi.
Nimeshazoea. Yanga muda wote tuna raha.
Bwana Yanga kweli muda wote mna raha. Tumeshuhudia pale uwanja wa Chamazi Complex, Yanga yenu, Yanga yako imempasua EF goli 5-0. Na katika hizo goli 5 wanasema tu Yanga wamelipa deni na wamebakisha na chenchi juu.
Nimeshasema tumezoea kufurahi. Tumezoea kufurahi kwa sababu
Kawaida.
klabu yetu imefika level ambayo muda wote wa kucheza mpira unauona ule mpira ambao kama shabiki unategemea kuuona. Kwa upande wa EF, nafikiri tulikuwa na kitu nao.
Kuna kisasi.
Tulikuwa tuna kisasi nao. Nafikiri unajua, sitaki turudi nyuma.
Sawa kabisa.
Tulikuwa na kisasi nao. Kwa hiyo nafikiri tumefanya kile ambacho tulipaswa kufanya. Kwa maana ya kwamba tumejiridhisha kwamba tumelipa kisasi.
Kabisa.
Tumelipa kisasi. Yes, ni timu nzuri lakini bado hawakuwa wanatakiwa kufanya yale ambayo walikuwa wanatufanyia Yanga kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tumepata dawa.
Dawa.
Tumepata dawa na tumewatibu vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Sababu ni daktari naamini mmewatibu. Kuna niliangalia clip yako moja unafanya interview mchezo kuelekea kucheza na Waarabu, ukatabiri kwamba wana wale Waarabu watafungwa goli nyingi. Unajua mimi niliangalia ile clip nikashawishika sana kukutafuta uniambie wewe ni mtaalam, mtabiri, mnajimu ama ni Dr. Howo tu?
Dr. Howo ni kazi. Yanga ni damu.
Kabisa.
Umenielewa? Kwenye klabu zetu hizi mara nyingi kuna muda unapata confidence, sawa, kulingana na mwenendo wa klabu yako ulivyo. Hata katika ile interview nilisema Yanga imejengwa kwenye misingi ambayo hata ukifungwa moyo unashangilia, sio? Unanielewa? Yaani mpira unachezwa na Yanga ni mkubwa sana. Ni mkubwa, yani kiasi kwamba ninapoiona Yanga naona kama kwa mfano kwa ligi yetu tunachokifanya ni uonevu. Ni uonevu, yani kinachotokea, yani watu hawataki kukubali ukweli.
Wanakusikia wenzenu
Tunapenda mpira na sisi ni mashabiki wa timu tofauti tofauti. Lakini ukiangalia mpira ambao Yanga wanacheza, ukiwaweka EF unawaonea. Ukiwaweka sijui Namungo unawaonea.
mpaka umalize.
Ukiweka Simba unawaonea.
Na Simba wamo pia uomo.
Na ndio maana angalia mwenendo, yani 3 5 4, umeelewa?
Na Simba mnawaonea.
Sasa hii sio competition tena. Umeelewa? Na waelewa watu wanaosema ligi inapoteza mvuto kwa sababu Sijui wananunua. Hapana, wanapoteza, kuna maneno wanayaficha pale. Ligi inapoteza mvuto kwa sababu Yanga ni kubwa sana.
Yanga ibidi.
Yaani imeshafikia hatua ni kubwa sana kiasi kwamba sasa tukisema kwa mfano ni darasani, yani mshindi, yani aliyeongoza darasa na anayefuata, gap ni kubwa sana. Sio ya points, ya uwezo. Yaani uwezo wa Yanga ukija kumweka huyu inabidi pale pana gap kama 4 5 hivi ndio uje umuone huyu wa pili ambaye anakuja hapa.
Kwa hiyo kutoka Yanga mpaka vile Blue uwashe tochi, yani unamtafuta yuko wapi huyu?
Yaani yuko mbali kweli kweli. Kwa hiyo ninachokiona mimi, hawa wamewaza kwamba tuna Yanga B, sijui tuna nini tuna nini. No, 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 no. Yanga imewekezwa sana, imeshakuwa ni kubwa mno. Imeizidi ligi.
Imezidi ligi. Na kwa Yanga tuimishe ligi tupeleke labda Afrika Kusini kacheze kwenye ligi ya Afrika, au tupeleke Misri, au tupeleke wapi?
Sijui taratibu zilivyo, lakini kimsingi ili tuione Yanga itupe radha, inabidi tuende kwa competitors ambao tunaendana nao. Labda huko Bongo hamna bana.
Labda huko. Bwana Pacome Chama, nani bora?
Pacome ni mtu na nusu. Yaani unajua tunavyolinganisha, kwa mfano sisi kwenye magari kuna watu wanakujaga wananiuliza, bwana, hivi Howo na brand fulani, siwezi kutaja brand hapo. Howo na brand fulani, unanielewa? Mimi nayajua vizuri magari ya Kichina mpaka nikachagua kudeal na Howo. Sawa? Maana yake nilifanya malinganisho ya truck zote za Kichina, nikaangalia mazingira yetu ya Kiafrika, sawa? Na nikaamua kudeal na gari ambayo, unajua biashara ya gari iko hivi, ni lawama. Yaani nikikuuzia gari ambayo haitakufaa wakati wewe umeinvest, utanichukia. Utanichukia. Ukiinvest kwa kununua haya magari unategemea kupata pesa. Pesa ili upate hii gari inatakiwa ifanye kazi mpaka irejeshe na ikupe faida. Sasa anaponunua mtu gari haiangalii gari, anakuangalia uliyemshawishi kununua ile gari. Kwa hiyo hawa ambapo wana invest ni lazima mimi niwe makini napo, kwa sababu ndio patakapo nilinda ili niendelee kuwa Dr. Howo. So nika choose Howo, nilimaanisha kabisa. Umenielewa? Sasa ulinganifu unapokuja, mtu anapolinganisha gari hii na hii, najua yeye ni kwa sababu anaziona barabarani, kitaalamu hazijui. Umenielewa? Sasa kitaalamu kuna gari ambayo huwezi kuilinganisha kabisa na Howo. Kitaalamu, yani ukikaa deep uchimbe, huwezi kabisa kuweka ulinganifu, ila kwa sababu unaziona barabarani zote zinatembea, basi unalinganisha. Sasa Chama na Pacome ni kwa sababu wote wanacheza na zile positions na kila mtu ana nafasi inayofanania kwenye klabu yake, watu wanataka tuwalinganishe.
Lakini Pacome ni Howo.
Lakini kiuwezo Pacome ni zaidi ya Howo.
Bwana daktari amejibu swali la mwisho kwa umaridadi sana. Ni mwananchi wa Tanzania lakini pia ni shabiki wa klabu ya Yanga ambayo ndo vinara kwenye ligi, lakini pia masaa machache kutoka sasa tutakwenda kujua nani anacheza naye kwenye hatua robo finali. Lakini ukiacha hivyo mpata kusikia namna ambavyo amemtamkia mama yetu Samia Suluhu ametengeneza fursa kwa vijana wa Kitanzania ambao wamejaribu kufanya uchumi shirikishi na makampuni kutoka nje ama nje kabisa bara la Afrika. Hii tunaita ni diplomasia ya kiuchumi ambayo vijana wa Tanzania kama Daktari Howo hapa wameifanya. Lakini pia amegusia sehemu muhimu sana, ni namna vijana kuwa waaminifu kwenye maisha. Ili uweze kufanya kazi na kuaminika, kabla cheti chako cha degree uwe na cheti cha uaminifu kwanza ambacho umejifunza nyumbani kwenye vyombo vya dini na kwenye mazingira uliokulia, ili uendelee kuaminika na kukubalika kwa watu wote. Mimi ni mwana siasa mwenzio, mimi ni Isike Fred Eli Kapitano, nipo na daktari hapa. Miaka mitatu ya Samia Suluhu, tunakwenda kuzungumza na vijana wote ambao wamechukua fursa na kwenda nazo. Hadi wakati mwingine, shukran kwa muda wako, asante sana bwana, shukran sana daktari, asante mno mno.
Asante sana, karibu.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.